Yale umetenda kwangu mimi, asante Baba, asante. Yale umetenda kwangu mimi, asante Baba, asante. Jamani wapendwa katika Bwana, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Mimi naitwa Abigail Francine, mwimbaji wa nyimbo za Injili Gospel. Nimetokea Congo DRC, Ituri Bunia. Ewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu kwangu. Mimi ni mwimbaji, nampenda Mungu sana, nimeokoka. Mimi ni mama ya watoto 6, nimeokoka, nampenda Mungu sana. Kwa hiyo kilichonifikisha hapa Tanzania, kwa sababu napenda hiyo huduma ya uimbaji, ndio maana niko hapa. Maana na mimi pia ninatamani Mungu wangu aniinue, Mungu anitendee jambo kama anavyotenda kwa wengine hata hapa wa Tanzania. Mungu naye anitendee mimi. Mimi ni mmojawapo ambao nahitaji Mungu aniwezeshe na kunitendea makuu yake. Kwa hiyo nashukuru sana Mungu alinibeba toka Congo DRC mpaka hapa Dar es Salaam Tanzania, namshukuru Mungu. Kwa hiyo nafurahi sana kuwa mmoja ya waimbaji katika hii mji wa Tanzania. Najua waimbaji wengi wako hapa na wakinitazama msije mkasema huyu nani tena. Ni mimi Abigail Francine, ambao nyimbo zangu nimeimba na mama mchungaji Bahati Bukuku na nyingine nimeimba na Martha Mwaipaja. Najua hakika Mungu yupo na ataendelea kuniwezesha, na hata wengine tunaweza tukafanya nao kolabo siku zingine. Kwa hiyo ninawapenda sana Watanzania, nyinyi ni watu wema sana, nawapenda sana zaidi. Naomba sapoti zenu kwenye hii kazi ninapoifanya. Kweli ni kigumu sana, naona mwanzo wa kila kitu ni kigumu, lakini pamoja na Bwana Yesu tunajua tutayaweza. Kwa hiyo mkitaka kunisapoti mnaweza kunikuta mahali popote ile kwa YouTube channel yangu, mtaandika Abigail Francine, alafu ninapatikana pia pale Facebook. Facebook pia ni hiyo hiyo jina Abigail Francine, Instagram, TikTok mtanipata. Pia mimi katika uimbaji wangu nilivyoanza uimbaji ni karibu mwaka kama 6 hivi. Nilianza kuimba. Wimbo wangu wa kwanza nilitoa kwa miaka 2023. Nyimbo ya kwanza nikatoa 2023. Afu hiyo nyimbo inaitwa Aniwazia Mema, na hiyo nyimbo ikatengenezwa hapa hapa Tanzania kwa producer ambao ameitwa Manuota, yeye ndo akatengeneza. Na ya pili tena nikatengeneza hapa hapa ambayo inaitwa Neema, ambayo nimemshirikisha mchungaji Bahati Bukuku, ambayo inaitwa Neema, na hiyo ikatengenezwa na producer ambaye ameitwa Kameta. Kuna nyimbo zingine ambao nimeimba pia na mwimbaji Martha Mwaipaja, pia imetengenezwa na producer Kameta. Hizo nyimbo 3 zimetengenezwa hapa Tanzania, lakini kuna nyimbo zingine ambao nimezitengeneza huko huko Kongo, ambao inaitwa Dunia ya Leo, Wanijua Yesu, na kuna nyingine moja ambayo inasema Hakuna wa Kunizuia. Hizo nyimbo tayari zipo. Wakati muda wa Mungu utakapotimia itatokea tu na mtaipata kwenye channel YouTube yangu, mtaipata. Kwa hiyo nashukuru sana, najua hakika Mungu yupo, ataendelea kunitia nguvu. Na wakati hizo kazi ninazofanya kweli ni kazi ngumu, ni kazi ngumu sana. Pasipo imani na pasipo maombi haiwezekani, kwa sababu Najua wakati unapomtumainia Mungu kitu chochote kinawezekana kwa Mungu, maana yeye ni muweza yote. Ninayo imani, najua hakika hata mimi pia nitakuja kufanikiwa, kwa sababu lengo langu kubwa ni kwamba na mimi Mungu anitoe chini aniweke juu kama wengine, maana bado mimi niko chini, sina wa kunisapoti isipokuwa ni Mungu peke yake. Napambana peke yangu, lakini Mungu anaye huruma nyingi, anaweza siku moja akanipa hata mtu wa kunisapoti. Kwa hiyo nashukuru sana, nawapenda tena sana katika Yesu Kristo. Tubebeane zaidi, ninahitaji sapoti zenu kwa kusubscribe manyimbo zangu. Itakuwa furaha sana na nitafurahi sana, na jina la Bwana litapewa sifa na utukufu. Jinsi nilivyosema hapa ya kwamba tumefanya kolabo na Bahati Bukuku, kilichonifurahisha sana kwake huyo mama ni mama mwema sana, mzuri sana, mkarimu, tena ni mwalimu, anakunyoosha, anapenda sana hata wewe ujue kuimba. Ni mama mzuri sana, yaani akikufundisha kitu unatoka. Ni mama ambao anajua kuwafundisha watu. Tulivyoimba naye akaninyosha, akanifundisha. Nampenda sana huyu mama. Hata Martha Mwaipaja ni dada mzuri sana, kanikubalia tukafanya naye kazi na wapenda sana. Pamoja na ile pia bado natamani nifanye kolabo na wengine wa Tanzania kama Christophe Mwanangila, nampendaga sana maana nyimbo zake zina upako. Yaani Wakongomani wanapenda sana nyimbo zake, maana akiimba hivi kama wewe ni mtu wa dhambi unaanza kutubu na unaachia mbali dhambi, unatupilia mbali dhambi, maana ana neno katika wimbo yake, ni kweli anakuhubiri, yani umesikia hapa Mungu anaenda kukugusa. Kwa hiyo mimi napenda sana Watanzania kama hawa kufanya nao kolabo. Siku zingine Mungu atanijalia nitafanya kolabo na huyo Christophe Mwanangila. Haya, pia kuna utofauti nimeona kati ya uimbaji wa Kongo na hapa Tanzania. Najua Kongo tukiimba tunaimba tu, yani tunaimba kusema, tunaimba hata makanisani, hata ukiwa unafanya albumu yako peke yako, lakini haikusogezi wewe, unabaki hapo hapo, hakuna mambo kinachoendelea. Lakini hapa tofauti na Tanzania, ukikamata hiyo kazi yako ukishika kabisa, ukiifanya, lakini unatoboa, unakuwa pia mwimbaji mkubwa. Ninachokifurahia Tanzania, Watanzania wengi wanampenda Mungu, pia Mungu anawabariki sana kupitia uimbaji na uimbaji yao inasonga mbele, sio kama kwetu wa Kongo. Unaona sana wanaweka mahali ya kwanza, wanaweka kwa wale wa muziki wa dunia niseme. Alafu sasa sisi wanamuziki wa gospel bado mambo yetu yako chini. Kwa hiyo na imani najua kwamba Mungu ataendelea kuniwezesha mpaka pale nilipo na kunivukisha mahali pengine. Live record sijafanya bado, ila mimi ninatamani pia siku moja nikafanya hiyo, maana hiyo sasa ndio imetrend. Alafu mimi ninafikiri pia kama nitabarikiwa kupata wapiga vyombo alafu nipate pia vyombo, itakuwa kwangu rahisi sana kwa kufanya hizo live, maana mimi bado sijafanyaga live, lakini ikitokea mimi ninaweza. Kwenye hizo nyimbo zote nilizozitoa, nyimbo ya video inapatikana 3, afu ya audio pia inapatikana 3. Moja ya video tunaifanya na Anset Butati, naitwa Aniwazia Mema, na ya pili tumefanya na Mchungaji Bahati Bukuku, naitwa Neema. Pia ziko ingine ya tatu nimefanya hapa hapa Tanzania, naitwa Amani, ninaimbia nchi yangu Kongo, naitwa Amani, lakini video yake bado haijafika YouTube, lakini tayari nabaki muda kama sio nyingi yatakuwa tayari YouTube. Kwa hiyo hizo nyimbo tatu ambazo ziko tayari ziko pale, ambao audio ingine pia tatu zinapatikana, bado sijafanya video yake, na video pia yatakuwa tayari kama Bwana akikubali ndani ya huu mwaka tu, Mungu atasaidia. Niko hapa Tanzania na ninafurahi sana, nimepokelewa sana.
Yaani Watanzania ni watu wema sana, wakaribishaji, wamenikaribisha. Afu najisikia kama niko nyumbani kwetu. Nawapenda sana Watanzania, pia nawashukuru sana kwa roho bora mlizonazo kuwapokea wageni. Nashukuru sana na naomba sapoti zenu kwa kazi ninazozifanya. Wengine mnaweza hata kuniombea, maana sisi ni watoto wa baba moja ambao ni Bwana Yesu Kristo. Mnaweza kuniombea kama dada yenu, pia kunisapoti kwa njia nyingine yoyote ile. Kwa hiyo nashukuru sana na wapenda sana. Bwana Yesu awabariki. Ninakutegemea Yawe, ninakulilia Yesu, ninakutegemea Yawe, ninakutafuta Yesu, futa machozi yangu Baba, ondoa aibu yangu Yawe, natiela yo elikya Papa, natiela yo motema, natiela yo elikya Papa, natiela yo motema Yesu, pangusa pinzoli na ngai Yawe, longola ngai soni.